Kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Basi njaa kubwa ikawa katika nchi hiyo kuliko ile njaa iliyotangulia iliyotokea wakati wa Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea Isaka akamwambia, usiende Misri, bali ukae katika nchi nitakayokuambia. Kaa katika nchi hii kwa kitambo, mimi nitakuwa pamoja nawe na nitakubariki, kwa maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, na nitatimiza kiapo nilichomwapia Abrahamu baba yako. Nitawafanya wazao wako kuwa wengi kama nyota za angani, nami nitawapa nchi hizi zote, na kutokana na uzao wako mataifa yote yatabarikiwa, kwa sababu Abrahamu alinitii mimi, akatunza kanuni zangu na maagizo yangu, amri zangu pamoja na sheria zangu. Kwa hivyo Isaka akaishi huko Gerari. Watu wa mahali pale walipomuuliza habari za mke wake, akasema, huyu ni dada yangu, kwa sababu aliogopa kusema huyu ni mke wangu. Alifikiri watu wa mahali pale wataweza kumuua kwa sababu ya Rebeka, kwa kuwa alikuwa mzuri wa sura. Wakati Isaka alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akaona jinsi Isaka alivyomkumbatia Rebeka mke wake. Abimeleki akamwita Isaka akamwambia, hakika huyu ni mke wako. Mbona uliniambia huyu ni dada yangu? Isaka akamjibu, kwa sababu nilifikiri ningeweza kuuawa kwa sababu yake. Ndipo Abimeleki akamjibu, ni nini hiki ulichotufanyia? Ingewezekana mtu yoyote akawa amekutana kimwili na mke wako, nawe ungeleta hatia juu yetu. Hivyo Abimeleki akatoa amri kwa watu wote akasema, yoyote atakayemnyanyasa mtu huyu au mkewe, hakika atauawa. Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo kwa mwaka huo huo, akavuna mara 100 kwa sababu Bwana alimbariki. Isaka akawa tajiri, mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana. Akawa na mifugo ya kondoo na ng'ombe na watumishi wengi sana, kiasi kwamba Wafilisti wakamwonea wivu. Kwa hiyo visima vyote vilivyochimbwa na watumishi wakati wa Abrahamu baba yake, Wafilisti wakavifunika, wakavijaza udongo. Ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka kwetu, kwa maana umetuzidi nguvu sana. Basi Isaka akatoka huko akajenga kambi katika bonde la Gerari, akaishi huko. Ndipo Isaka akavichimbua tena vile visima vya maji ambavyo vilichimbwa siku zile za Abrahamu baba yake, ambavyo Wafilisti walivifukia baada ya kufa Abrahamu. Akavipa majina yale yale ambayo baba yake alikuwa amevipa. Watumishi wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakagundua huko kisima chenye maji safi. Lakini wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Kisha wakachimba kisima kingine, lakini hata hicho pia wakakigombania. Akakiita Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hakuna yeyote aliyekigombania. Akakiita Rehobothi, akisema, sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutastawi katika nchi. Kutoka pale akaenda Beersheba. Usiku ule Bwana akamtokea akamwambia, mimi ndimi Mungu wa Abrahamu baba yako. Usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Nitakubariki na kuongeza idadi ya uzao wako kwa ajili ya Abrahamu mtumishi wangu. Isaka akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana.
Akapiga hema lake huko, nao watumishi wake wakachimba kisima. Wakati huo Abimeleki alikuwa amemjia kutoka Gerari, akifuatana na Ahuzati mshauri wake, pamoja na Fikoli jemedari wa majeshi yake. Isaka akawauliza, mbona mmekuja kwangu? Ninyi mlinichukia na kunifukuza. Wakamjibu, tuliona wazi kuwa Bwana alikuwa pamoja nawe, kwa hiyo tukasema inabidi kuwe na kiapo cha mapatano kati yetu na wewe, na tufanye mkataba pamoja nawe kwamba hutatudhuru kama jinsi nasi hatukuwanyanyasa, bali tuliwatendea mema wakati wote na kuwaondoa kwetu kwa amani. Tena sasa wamebarikiwa na Bwana. Basi Isaka akawaandalia karamu, nao wakala na kunywa. Kesho yake asubuhi na mapema wakaapizana wao kwa wao. Kisha Isaka akawaruhusu waende zao, wakamwacha Isaka kwa amani. Siku hiyo watumishi wa Isaka wakaja wakampa habari kuhusu kisima walichokuwa wamekichimba. Wakamwambia, tumepata maji. Naye akakiita Shiba. Mpaka leo mji huo unaitwa Beersheba. Esau alipokuwa na umri wa miaka 40, akamwoa Yudithi binti Beeri Mhiti. Kisha akamwoa Basemati binti Eloni Mhiti. Hawa walikuwa chanzo cha huzuni ya Isaka na Rebeka.